Ni kwamba Flambeau du Centre ni timu kubwa sana hapa Burundi. Na pia ndio aise.
Ni kwenu sio kwetu. Ni kwenu sio kwetu. Sisi Tanzania, Singida Black Star, tukimtoa Simba na Yanga, Singida ndio inakaa namba 1 pale. Katika timu ambayo ina sifa pale Tanzania, ukija Tanzania sasa hivi kwa muda huu ninavyoongea kwa kujiamini ni Singida Black Star. Naomba nikwambie. Tukiachana na wachezaji, tuna kocha ambayo hata ukimpa kikosi namba 2 anakuchezesha na anapata matokeo. Sijui unaelewa?
Asante.
Nakuelewa.
Pale uwanjani pale tuna mtu anaitwa Daktari Aucho.
Unamjua?
Yule anatembeza mpira, sijui unaelewa?
Mwanangu, acha nikwambie.
Tulia, sijakumaliza. Kuna mtu anaitwa Chama, fundi wa mpira, anapiga, anapenyeza, anasema wa, sijui unaelewa?
Aise, acha sana nikujibie kwa kitu cha wachezaji. Wana Flambeau du Centre inacheza fasi moja. Flambeau du Centre haina sawa kusema tutatembelea kwa fulani. Flambeau du Centre kisi tulifunga timu ijayo hii juzi iliisha ile timu ala yeah, tumetoka ndio.
Tumetoka 3-4.
Chunga. Ile kisa tumeona hao wachezaji mko mnasema kuna namba 2 wa Flambeau du Centre jina yake Isaibel. Tuna namba 3 Msore. Hao wachezaji wanafahamia.
Ila hii Flambeau mimi nasikia ni ya mkoani tu, ya kijijini.
Sasa
Hapana mwanangu, ni timu ya kwanza.
Hiyo Flambeau ni ya kijijini.
Flambeau sio ya kijijini mwanangu.
Nasema hivi ni ya kijijini.
Ndio timu ya kwanza hapa Burundi.
Mimi nasema hivi hapa sio ya kwanza, ya kwanza kwenu nyinyi, lakini gari inaonekana ni ya kijijini na unapokutana kesho, nategemea kesho kutwa utaondoka kwa kulia.
Mwanangu.
Na ndio nachokizungumza.
Yeah.
Wewe huku mmekuja mnatisha tisha maneno. Sisi hatujaja na maneno. Sisi tunakuja kuonyesha soka. Kazi yetu ni vitendo. Msijui umenielewa.
Nakuelewa.
Wewe kama umeletwa tu, wewe unajua ni wa kijijini. Ila tusamehe kwa sababu tutafanya umekutana na mjini. Jogoo mjini, woga wiki mjini kaka.
Mwana.